Ni kongamano la jukwaa la tatu la nishati Tanzania ambapo wadau kutoka nchi mbalimbali wameshiriki zikiwemo taasisi za sayansi. Lengo ni kujadili namna ya kuendeleza sekta ya nishati katika nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Dr. Sira anatumia fursa hiyo kuelezea mikakati ya serikali ya kuwekeza katika sekta hiyo ambayo ni chachu ya maendeleo.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilitayarisha sera ya nishati ya Zanzibar ya mwaka 2009 kwa kuelewa kuwa maendeleo ya nchi hii yatasukumwa tukiwa na sera safi ya kutuongoza katika sekta ya nishati, kwa vile nishati ni nyenzo muhimu kwa maendeleo ya nchi.
Mradi huu umeleta mafanikio makubwa kwa taasisi ya Karume ambapo jumla ya euro 1,824,945 zilitengwa kutumika katika utekelezaji kwa vyuo vitatu vya Tanzania na taasisi ya Karume ilitengewa euro 411,495 sawa na asilimia 23 ya fedha zote.
Naye mwenyekiti wa jukwaa la nishati Tanzania Bakari Ali Silima amesema kuwepo kwa mradi huo wa nishati kumesaidia kukua kwa matumizi ya nishati mbadala nchini. Katika hatua nyingine, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema tayari imefanikiwa kwa asilimia 90 kuweka umeme wa uhakika visiwani Zanzibar, ikiwemo kwenye visiwa vidogo vya Unguja na Pemba.